Katika parokia yetu na kanisa letu tunaadhimisha mwaka huu jubilei ya miaka 50 tangu kanisa letu litabarukiwe, kanisa la jimbo. Na kilele cha jubilei hii kitakuwa tarehe mosi mwezi Novemba, ambaye ni sikukuu ya watakatifu wote, ambao ni somo wa kanisa letu. Jubilei daima ni jambo muhimu sana katika kanisa. Tunaposoma kitabu cha Walawi hasa sura 25, kipindi cha jubilei miaka 50 kina manufaa makubwa kwa waumini wanaohusika. Kwanza kuna mambo mawili, tabia mbili muhimu zinaangaliwa, zinafuatwa na watu, zinawaletea manufaa. Jambo la kwanza ni mwaka wa kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa baraka mbalimbali tulizotendewa kama kanisa, wanafamilia. Mungu ametuumba, Mungu ametukomboa, lakini Mungu anatulinda na kutuongoza katika mahangaiko yetu ya kila siku na maisha yetu ya familia. Kwa hiyo kila mmoja mwanafamilia anakumbushwa kuwa mtu wa shukrani kwa mwaka huu. Tumshukuru Mungu kwa uzima wetu, tumshukuru Mungu kwa maisha ya familia, maisha ya ndoa, tumshukuru Mungu kwa watu wanaoishi katika mito yao kama padri au watawa. Kwa hiyo sisi sote kama kanisa tunataka kufungua mioyo yetu mwaka huu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la kwanza kabisa. Na ndio maana tutawahimiza wanakanisa wote, wanafamilia, kila watu wajitazame katika matukio mbalimbali ya maisha ya kuelekea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakumbusha kwa ujumla tuwe watu wa shukrani. Hili ni jambo la kwanza kabisa. Lakini jambo la pili pia muhimu katika mwaka wa jubilei ni mwaka wa kufanya toba. Tunaifahamu sisi kama wanafamilia, wanakanisa, wana taifa la Mungu, nafasi mbalimbali tunaishi na kuvunja amri ya Mungu, kukosa uaminifu, kutotimiza wajibu wetu ipasavyo. Kwa hiyo ni mwaka ambao inabidi tujitazame kwa kina, kwa dhati, bila kujihurumia, na tunapotambua tunakiri na tunatubu, tunamwomba Mungu msamaha. Tunapomwomba Mungu msamaha, pia tunapata nafasi ya kupatana kati yetu, kwa sababu tunajirekebisha, tunaanza upya. Tunaanza upya wajibu wetu kutimiza majukumu yetu ndani ya familia ambayo tulikosea nafasi ambayo tufanya vizuri, wajibu wetu, majukumu yetu ndani ya kanisa letu, hatukutekeleza majukumu yetu vizuri. Kwa mfano, bidii ya kusali kutoka kwenye familia, jumuiya ndogo ndogo na nafasi mbalimbali kwenye ibada zetu hapo za jumla. Kama mmoja anajitambua kwamba kutekeleza vizuri wajibu huu wa sala ni nafasi ya kutubu. Kama mmoja anajitambua ya kufanya michango mbalimbali inayotakiwa majukumu ya kanisa, kwa mfano tunapotakiwa kufanya usafi wa kanisa letu ndani na nje, lakini kulichangia kanisa liweze kuendelea kwa hali na mali, ulipaji wa zaka au sadaka zetu. Mmoja anaweza kutambua kwamba sikutekeleza vizuri kwa muda uliopita. Kwa hiyo mwaka wa jubilei ni mwaka wa kujirekebisha, kujitazama, kujitambua, kukiri na kurekebisha mambo. Kwa hiyo tukienda pamoja kama familia ya Mungu mpaka tutakapoadhimisha sherehe yenyewe kushangilia, tunaita jubilei, inapigwa baragumu, baragumu ya shukrani na furaha. Iwe kweli tunafurahi, tunashangilia kwa sababu tumefanya marekebisho makubwa ndani ya kanisa letu na kila mmoja anatimiza wajibu wake. Na ndio maana kuna mipango mbalimbali itafanywa katika kanisa kipindi hiki. Familia yote ya Mungu itapata nafasi ya kufanya mafundisho mbalimbali, retreats mbalimbali, kusudi kujitambua kila mmoja ametimiza wajibu wake kwa kiwango gani au amekosa kutimiza wajibu namna gani, kusudi kufanya marekebisho, kufanya toba. Hilo lote ndio tutafanya. Tunawahimiza watu wengine wanakaa chumba tena kwa miaka mingi. Hili ni moja ya jambo ambalo tunahimiza waamini wajitazame, waweze kufanya marekebisho makubwa. Tufanye katekesi mbalimbali kwa vijana wanaokaa uchumba kwa muda mrefu, waweze kurekebisha mambo, wabariki ndoa zao kadri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jitihada zote zinazofanywa, kila mmoja anapotambua, kukiri na kurekebisha mambo, mwishoni mwishoni tutajisikia furaha ya adhimisho la jubilei, kwa sababu tutakuwa tunashangilia jinsi kwa kweli tulivyounganika na Mungu, tulivyounganika na wenzetu katika kutekeleza majukumu yetu kama Wakristo ndani ya kanisa hili. Kwa hiyo ndio mpango mahususi ambao tunao kipindi hiki Cha mwaka wa Jubilei. Kwa hiyo tunamtakia kila Mkristo pale alipo ajitazame anaishi maisha ya wito gani, kama ni mtu wa familia, mtu wa ndoa, kama ni padri katika parokia yetu, kama ni mtawa. Kwa hiyo tujitazame kama tumetekeleza majukumu yetu kadiri ya wito wetu inavyotakiwa. Kwa hiyo kila mmoja anapata nafasi ya kujipima, kujichunguza na hatimaye tulipokosea, tulipokuwa dhaifu kidogo, kufanya marekebisho hayo ili mwishoni jubilei hii imletee mtu afya ya mwili na ya roho. Na hiyo itakuwa tarehe mosi Novemba wa mwaka huu. Basi nawatakia kila mmoja wetu na kutumia nafasi vizuri ya jubilei kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na wenzetu ili tuendelee kupata baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutujalia neema Kanisa Kuu la Jimbo la Watakatifu Wote. Jubilei ya dhahabu ni miaka 50 tangu kutabarukiwa. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo. Ndugu wa Kristu, imani yetu bila matendo hakika imekufa. Tushikamane, tushirikiane kulijenga kanisa letu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutujalia neema Kanisa Kuu la Jimbo la Watakatifu Wote. Jubilei ya dhahabu ni miaka 50 tangu kutabarukiwa. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo.
Kuu la Jimbo la Watakatifu Wote. Jubilei ya dhahabu ni miaka 50 tangu kutabarukiwa. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo. Tushiriki pia nazo sakramenti, zipo kwa ajili ya wokovu wetu, ubatizo, kitubio, Ekaristi, kipaimara, pia ndoa. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutujalia neema Kanisa Kuu la Jimbo la Watakatifu Wote. Jubilei ya dhahabu ni miaka 50 tangu kutabarukiwa. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo. Tushiriki pia matendo ya huruma kwa wenzetu wanaohitaji, tukisaidia wanaohitaji, tunamtendea Bwana Yesu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutujalia neema Kanisa Kuu la Jimbo la Watakatifu Wote. Jubilei ya dhahabu ni miaka 50 tangu kutabarukiwa. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo. Hayashime, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo.
Shibe, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo. Haya shibe, waamini, tudumishe imani yetu, tuishuhudie kwa matendo.